I want to salute the people who work hard katika haya madhabahu kuona kazi ya Mungu imesimama. I salute you and I recognize the great work you are doing in this altar. May the Lord bless you. Praise the name of Jesus. Na nikitoka asubuhi nikirudi nyumbani, there is a prayer niliisongeza kwa Bwana na nikaambia Mungu ya kwamba akuje na ujira alipe wafanyikazi katika haya madhabahu. Kuna watu wanajitoa. Kuna watu wanajitoa. Wewe achana na wewe. Wewe unajua vile unajitoa, sijasema hujitoi. Lakini there are people who sacrifice. And then you wonder why, kwa nini Mungu asiwapatie ujira wao? Ndio mtu wa Mungu. Hata wewe unashangaa kwa nini Mungu huyu humlipi? Huyu alipwe ujira wake. My God and my Father. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na ninaomba katika jina la Yesu. Yeyote hujitoa usiku, yeyote hujitoa mchana, yeyote hukimbia juu na chini akifikiria na akifanyia kazi Mungu katika ya madhabahu, ninakusihi tu baba yangu, kubali ujira wake ukakuje haraka. Wacha hawa watumishi wako wakafurahie na wakatoke wakisema kukutumikia kuko na faida. Sababisha kitu Bwana, sababisha anga Bwana ambalo my God litasimama na kutenda haki ya ujira wao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni kwa nini Bwana huyu mama jitoe na moyo wake na my God maisha yake yabaki yalivyo? Ni kwa nini Bwana huyu kijana ajitoe na moyo wake Bwana? Ni kwa nini Bwana huyu mzee ajitoe kabisa na maisha yake yabaki hivyo? Ninakuuliza baba yangu, wewe ulipae kwa haki, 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 ninakusihi sasa, ingia katika kumbukumbu za kila mmoja ndani ya haya madhabahu. Ingia Bwana kwa kumbukumbu zote, na sasa wachilia ujira, na sasa Bwana wachilia ujira kwa utukufu wa jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Lord, in 7 days, in 7 days, in 7 days, I petition this prayer. Father, wewe unawajua na majina yao. Father, wewe unawajua Bwana, unajua maisha yao. I petition, Father, in the next 7 days, kwa siku 7 Bwana, I petition, let the heavens release what belongs to them in this season. In Jesus' mighty name, I pray and believe. Glory to God. Ninaendelea na series ambayo nilianza last week. Ambao walikuwa kwa madhabahu last week, mnaweza kukumbuka tulisoma kuhusu nini? Siri ambazo hufanya mazao zaidi. Ama yangu inasema tofauti. The secrets of bountiful harvest. Walio hawakukuwako Sunday, tulianza mafundisho ambayo yanaendelea wiki hii ya siri ambazo husababisha mtu kuzaa mavuno zaidi.
Tunavyokaa tukingoja mazao, kuna watu wanavuna. Hallelujah. Vile unang'ang'ana ukitarajia Bwana, ninataka kuvuna, kuna mwingine already anavuna. Bwana asifiwe sana. Kuna yule tayari anapokea, tayari anapatiwa zake. Hallelujah. Na nitakupea tu a Snapchat ya last week, alafu I dwell deeper kwa kile ambacho tunataka kuongea leo. Job chapter 38 verse 33. Kila kitu katika dunia hii, kila ushindi katika ufalme wa Bwana umeshikwa na siri za mbinguni. Sema kukuwe na utulivu. Sasa mkaze watoto wenu. Ayubu akauliza, je, unazijua amri zilizoamriwa mbingu? Kumaanisha kunazo amri in English ambazo mbingu iliamrishwa. Ndio hii mbingu iwachilie mazao yako. Hizi amri zinafaa uzitambue. Na Ayubu akasema, je, unazijua amri zilizoamrishwa mbingu? Give me in English. Do you know the laws? Laws of the heavens. Laws kwa Kiswahili kingine ni sheria. Mbingu kwa kila kitu, ili ziwachilie kila kitu kinachoyahusu maisha yako, mbingu ina understand lugha ya sheria. The laws of the kingdom ndizo ambazo zimeshikilia mbingu ndo iwachilie. Mbingu ziliamrishwa. So kile unachokihitaji tayari mbingu iko na law yake ambayo inasimamia hicho unataka. Amen. Kile unataka kwa Bwana, zingine si ati hujawahi pata, zingine si ati hazijawahi achiliwa kwako ndugu Longacha, zingine si ati hujawahi pewa, lakini kunazo sheria zinazogovern hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizo sheria ndizo zinasababisha aidha upokee ama usipokee. Sheria. Do you know the laws of the heavens? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Twende katika andiko lingine. Mimi nakupea tu Snapchat. Genesis chapter 8 verse 22 to 20 to 22. Ninakugusisha alafu tuingie tu kwa somo la leo. Will take like 20 minutes. I'm training myself sababu najua karibuni ninakuhubiri kwa TV. Wanapewanga 15 minutes. So I need to train myself. Hallelujah. Lakini Roho akisema tunaendelea. Maana madhabahu haya ni ya Roho. Na sasa lazima tunatii. So nasikia hata Rahab anajikaza, anasema kuja, lakini unasikia ameenda. There are foundations we cannot go out of. And they are the foundations of this altar. Na watu wengine ni mmoja tu ametumwa ili tu muhudumie. Sasa wakati mwingine sio sisi. Hallelujah. Genesis chapter 8 verse 22. Wachungaji mniangalie hii screen iko na shida. Then Noah built an ark. Atwende nipe Kiswahili. Twende verse 21. Nafurahia nimeona rafiki yangu Franco.
Wa kitambo sana. Tulikutana naye mahali sitasema, na mwajiri wake akanambia huyu mkazi akuje kanisa. Asubuhi nikikuja akiwa kwa pikipiki, naona jamaa, we ngoja ngoja, kuangalia ni Franco. Ananambia nambie church iko wapi? Nikamwambia ende hivi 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 hivi, utaingia. Mungu akubariki na kile umetamani Baba Mungu akupatie. Harufu nzuri ya tambiko hiyo ikampendeza Mwenyezi Mungu, naye akasema moyoni mwake, kamwe sita ilaani tena nchi kwa sababu ya binadamu. Najua kwamba mawazo yake ni maovu tangu utoto wake, wala sitaangamiza tena viumbe vyote kama nilivyofanya. The next verse. Kadri itakavyodumu nchi, majira ya kupanda na kuvuna, ya baridi na joto, ya masika na kiangazi, usiku na mchana hautakoma. Mungu akaambia Noa ya kwamba kadri nchi idumupo. Mimi niko kwa sheria ambazo zina govern mbingu. Na sheria ya kwanza ni sheria ya kupanda na kuvuna. Na Mungu akamwambia Noa, kadri itakavyodumu nchi. Sasa kumaanisha hii ni sheria iko mbinguni, kupanda na kuvuna, ya baridi na joto, ya masika na kiangazi, usiku na mchana hautakoma ama hazitakoma. Sheria ya kupanda na kuvuna. Hii ni sheria ambayo iko very much active katika mbingu, ambayo ndiyo chanzo cha matokeo mengi tunayoyaona. Hata ukiwa umelala haupandi, bado kuna mbegu zinazopandwa. Hata ukiwa careless na maisha yako, elewa kuna mbegu zinapandwa. Iwe unajua ama haujui, kunazo mbegu zinapandwa. Why? Maana sheria ya kupanda na kuvuna hata usiku na mchana hazitakoma.
Kwa sababu tukaambiwa na Wagalatia, Paulo akiambia Wagalatia ya kwamba msidanganyike, kile apandacho mwanadamu ndicho atakachovuna. Kumaanisha ile mbegu naweka, hiyo ndo itatoka.
Ile mbegu naweka chini, tarajia hiyo ndo itatoka. Hata kama haitatoka leo, itatoka baada ya muda, lakini hiyo ndo itatoka. Maana apandacho mwanadamu hicho ndicho huvuna. Maana sheria iko mbinguni ya kwamba sheria ya kupanda na kuvuna usiku na mchana, wakati wa baridi, wakati wa kiangazi, hayatakoma. Sasa nataka uelewe ya kwamba hata sasa unapanda, hata sasa umeketi hapo chini unapanda, hata sasa uko kwa kazi ya kupanda. Glory to God. Bwana asifiwe sana. Naguza tu ya last week alafu ingie kwa the 5 components nilizitaja, but I want to go deeper. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Life is about sowing and reaping. Maisha yanahusu kupanda na kuvuna. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Acha nirudi kwa notes zangu za last week. Na Mungu ni mwema. Kile ambacho umepanda anakijumulisha. This is a faithful God. Unapanda mbegu mbili za mahindi, inatoka Si kuna mahindi inatoka mbili hivi. Sijaruhusu mtu kutoka nje. Kanyera hiyo simu. Unaona mbili zimepanda, zinajaa gorogoro mbili, lakini ulipanda mbegu ngapi? Because God is a good God that multiplies. Your seed multiplies. Ile mbegu umeweka anai multiply.
Na usidanganyike, ukipanda maharagwe inatoa nini Moraya? Mbosho. Kwa naangalia mamangu wakati alipokuwa akipanda. Kuna hii maharagwe inaitwa roskoko. Si maharagwe ziko aina mingi. Kuna hii maharagwe inaitwa roskoko. Sijui inakuwa na tu white white. Ukiweka hiyo chini itatoa maharagwe ile inaitwa wairimo.
Inatoa exactly. Why? Because the law of seed time and harvest
iko. Ukilala unapanda.
Ukitembea unapanda. Ukiongea unapanda. Bwana asifiwe sana. Ukifanya kitu unapanda.
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Hallelujah. Maana seed time and harvest hazitawahi kosa.
Sasa hata vile umekaa unanisikiza ni mbegu unapanda. Siku moja utakaa usikizwe. It's true. Si ndio Poli? Lakini kama wewe wakati watu wakisikiza wewe uko kwa Facebook, hiyo siku utavuna. By the way, sina vita. Mtu aseme nimekuja na sauti ya mwinjilisti. Leo nimekuja na sauti ya mchungaji na mwalimu. Lakini siuangalie jirani yako, mwambie ile mbegu napanda itatoka. Wale ambao unajua kuna watu wana neema ya kubariki. Hata ukikutana na yeye anakwambia shika hii 50. Huyo mtu mfuate nyuma. Atakwambia mimi hata sijui, mimi nimeshtukia nimepata 50 bob. Na hata jana nilipata ingine.
Kile unapanda vuna.
Amen.
Ule mtu mwenye anasikia, unajua kuna watu wanakuwa ni kama kuna Kikuyu mnatajanga hapo, ni kama anakamsukumo, akikuona tu anakuambia guy, kuja chukua kakaunga kamoja. I've walked in houses, nimetembea nyumba ambao mama hakubali utoke hata kabla kukunywa chai. Praise the name of Jesus. Maana anaelewa siri ni kupanda ndio uvune. So kama haujapanda
utavuna nini? Watu wangapi tunangoja huu ni mwaka wa divine harvest? Ni divine? Unaona hata umesahau. Huu ni mwaka wa divine.
Lakini for the divine establishment lazima uweke mbegu chini so that you can harvest establishment. Praise the name of Jesus. Sasa niulizie jirani yako, mpaka sasa umeweka mbegu gani chini? Ukingoja uvune.
Niulizie jirani Monica, huyo ndugu ameko serious sana. Na mimi nafikiri ukimuuliza hiyo swali anaweza sikia hata amefika church. Yes, Bwana asifiwe sana. Muulize tena, angalia jirani yako, na ukiweza kama anaweza kubali mshike mkono, mwambie pastor anauliza mpaka saa hii
Ni mbegu gani umeweka? Maana tunapanda kiasili na pia kiroho tunapanda. Haupandi tu kiasili, unapanda hata kiroho. Sasa mpaka saa hii tumekaribia mwezi wa 6, tunaenda Julai. Ni mbegu gani umepanda kiasili? Bwana asifiwe sana. Na ni mbegu gani umezipanda kiroho?
Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Na ndo ujue kupanda na kuvuna hazitakoma. Ile matokeo unaona sahi, mimi sijui matokeo gani na kuzunguka, lakini inaweza kuwa ndo mbegu ulipanda. Ile unaiona sahi Inaweza kuwa ni mbegu ulipanda. Bwana asifiwe sana. Praise the name of Jesus. Mbegu ambayo imepandwa lazima itatoka. Iwe ulipanda careless. Kuna wale watu wanaitanga broadcasting, tukifunzwa shule ati there is a way of sowing, wali wa zamani ati inaitwanga ku hivi. Hata hiyo. Sasa sikiza hapa. Matokeo yoyote unayaona ujue ni mbegu. Na wale watu wanajua kuongea mzuri, hata hao wanakutanga mtu anaambia welcome. Oh, mpaka unasikia ngororo inaanza kuwa soft. Na kuna watu wanaongea mpaka unasikia nilirogwa na nani. Hao hiyo ndo watavuna. Ambia jirani yako vile unaongeanga, tarajia kuvuna. Jua, panda hiyo mbegu ya kuongeanga poa. Mpaka unajua it is biblical that even when you speak your words should be full of grace. Mpaka mtu akwambie pastor ama akimtu wa Mungu, ninaongeanga na wewe nasikia nimepo.
Lakini wewe unamwambia wewe si wewe unajua ulirogwa. Wewe tunakujua kwanza, ile mashida iko kwenu. Tumekuzoea na hata sasa ndo mwanzo. Ni kwenda unaenda brother. Huyo mtu unamuua, tarajia utavuna. Sababu majira ya kupanda na kuvuna haitakoma. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Paulo anaambia Wagalatia, apandacho mtu ndicho atavuna. Sasa kile unatarajia kukuja kama mazao, sasa iweke kama mbegu. Unatarajia nini mazao na ni mazao gani unataka yakuje? Ni mazao gani? Sasa hivi ukiuliza mtu atakwambia mimi nataka A, nataka B, nataka C, nataka hivi, nataka hivi. Lakini je, ni mbegu gani umepanda ndio uone hayo mazao? Maana seed time and harvest time shall never cease. Panda kuheshimu, utavuna kuheshimu. Panda vita, utavuna vita. Panda matukano, utavuna matukano. Panda upendo, utavuna upendo. Panda rehema, utavuna rehema. Maana hiyo ndiyo ukweli. Na kuna mtu nimekumbuka nikiongea na Pastor Githinji, na tulikuwa tunaongea hapa tukihubiri. Kuna mbegu umepanda, hauwezi rudi ukaanza kuiambia mimi ninakuombea katika jina la Yesu uchange ukuwe mahindi. Ninajua nilikupanda ukiwa maharagwe, sasa naomba, sasa naomba, naomba mbegu sikia. Kama umesikia wachungaji, najua mnatembea. Umesikia kuna mtu aliweka maharagwe kavuna mahindi. Siku moja nikakuwa discouraged, maana nafikiri alikuwa ananisaidia. Kanaambia makonge ni makonge, haiwezi change ikakuwa mahindi hata ukiombea. Why? The seed matters. Tell your neighbor the seed matters. Sasa wakati mwingine ukiona mazao yanatokea, anza kucheck ni mbegu gani umeweka, na Mungu akikusaidia unang'oa na unaweka mzuri na unavuna. Bwana asifiwe sana. Now let me move to today's. I talked about 5 components. Niliongea kuhusu 5 components ambazo huwa zina guard hii sheria ya kupanda na kuvuna. Na hapo ndipo mahubiri yangu ya leo yako. 5 components that govern the law of seed time and harvest time. Na najua nyinyi wanafunzi wazuri. Tulisema ya kwanza ni gani? Yes. Tulizitaja. Number 1 component is the seed. Number 2, nimezitaja randomly, is the sower. Component ya kwanza ni mpanzi. Anayepanda ni nani? Bwana asifiwe sana. Nazitaja randomly 5. Component ya pili nikasema
Ni mbegu. Lazima unapoingia kwa majira ya kupanda na kuvuna upate kuelewa mbegu. Ya kwanza upate kuelewa mpanzi, ya pili upate kuelewa mbegu, na nikasema ya tatu upate kuelewa ya kwamba kuko na component ambayo inaitwa mchanga. Hiyo mbegu lazima ianguke kwenye mchanga. The first is the sower, the second is the seed, the third is the soil. Ndiyo ina govern sheria hii ya kupanda na kuvuna. The fourth one is the harvest. Ya nne ni mavuno. Maana baada ya kuiweka hiyo mbegu, kinachofuata ni mavuno. So ya nne tumesema ni mavuno. Bwana asifiwe sana. Alafu ya tano ni anayevuna, the reaper. 1, sower, 2, seed, 3, soil, 4, harvest, 5, reaper, anayevuna. Bwana asifiwe sana. Hizi ndizo kanuni. Ukitaka mazao yaongezeke, ukitaka kuyabadilisha mazao, ukitaka mazao yawe bora, hizi ndizo kanuni ambazo zinashikilia hiyo sheria ya kupanda na kuvuna. Sasa nani ndo mpanzi? Tumeenda kwa A. Sasa utaandika A, underline sower, alafu twende kiasi. Mungu anipe neema na muda. Who is a sower? A sower is anyone with a desire to see an outcome. Mpanzi ni yeyote ambaye anatarajia kuona matokeo. Number 2, anyone, a sower is anyone with the ability to speak or act or think in order to see an outcome. Sasa nirudie tena. Mpanzi, hiyo ni point 2. Ni yeyote aliye na uwezo wa kuwaza, number 1, wa kunena, number 2, wa kufanya, number 3, ili aone matokeo. Bwana asifiwe sana. Kumaanisha yeyote ana mawazo ya kufikiria, hiyo anapanda. Your thoughts are seeds. Mawazo yako unapoanza kuwaza ni mbegu unapanda. Number 2, kile unachokinena kiwe positive, kiwe negative, ni mbegu unapanda. Number 3, kile unachokifanya ni mbegu unapanda. Sasa mpanzi ni yule aliye na uwezo wa kuwaza, kunena ama kufanya ili aone matokeo. Sasa hii ni kusema mpaka sasa yale mawazo umewaza, yale matendo umetenda, yale maneno umenena ni mbegu umezipanda. Kama ninakuacha uinue mkono twende pamoja. Tulisema hili ni kanisa la mafundisho. Sasa watu wakuje na Biblia wasome. Bwana asifiwe sana. And God who can be a sower. Ni nani ndo mpanzi? Hiyo niligusa last week lakini nitaingia kidogo. Genesis chapter 8 2 verse 8. Number 1, God is a sower. Mungu ni number 1 kupanda. Katika Edeni alilipanda shamba.
La Edeni. Anasema in the east he planted the garden of Eden.
Bwana asifiwe sana. Number 2, who is a sower? Man is a sower. Shika kifua, sema mimi ni mpanzi. Jirudie tena, sema mimi ni mpanzi. Sema mimi ninapanda. Man is a sower. Genesis, si Genesis, Matthew 13, tanzia 31 enda mpaka 40. Man is a sower. Kwa sababu Biblia inatuambia mpanzi alipanda mbegu. Moja ikaanguka kwenye udongo, moja ikaanguka kwenye mawe. Alikuwa kwa kazi ya kupanda. Kumaanisha kama wewe ni mpanzi, hata hii wiki imeisha umepanda. Si ndio? Hata hii wiki yenye imeisha ni mbegu umepanda. Mtu wa tatu ambaye ni sower ni shetani. The devil is another sower. Sasa wakati wowote uko careless na maisha yako, shetani anapanda. Na utaangalia shamba lako ushindwe hii magugu, hizi kwekwe. Utaangalia watoto wako useme hii ni nini, nani alipanda hizi kwekwe kwa watoto wangu? Ni matokeo gani yanaonekana kwa watoto wangu? Either ulipanda hiyo mbegu ama ulinyamaza, shetani akapanda. Maana shetani pia ni mpanzi. Nasema watu watatu ni wapanzi. Wa kwanza Mungu, wa pili, wa tatu. Sasa ukilala shetani anakuja na kupandia. Biblia inasema when men, na Yesu akasema yaachwe magugu na ngano
zikuwe pamoja.
Sasa shida ikatokea wakati wa mavuno. Sasa anytime you are relaxing,
the enemy is sowing. He's sowing evil seeds to your children, evil seeds to your business, evil seeds to your ministry, evil seeds to your life, evil seeds everywhere. Wakati umelala, angalia jirani yako, mwambie ukilala utapandiwa.
Mwambie tena, mwambie vile unalalanga lalanga. Na ukiona na kuangalia serious, hata wewe kuwa serious, maana unamwambia mambo serious. Unajua unaweza ongea mpaka mtu aka ile smile ikafade. Sasa na wewe mwambie serious. Mwambie vile unalala. Tarajia. Kuna mtu alipanda mbegu mahali. Na juu hata uendi kuangalia hiyo shamba. Mwambie juu hata uendi kuangalia hiyo shamba. Usishtuke na mavuno. Glory to God. Huyo ni Ruth ninamuona. God bless you. I've missed you so much. Hallelujah. Thank you for coming to church. Bwana asifiwe sana. Number 2 component we need to understand is the seed. Mbegu.
Na hii mbegu ndo ya maana. The quality of the seed you have, it will bring the quality of good harvest. Ndio sababu hata wakulima wa leo walisoma, wanasema mbegu ndo niiweke, lazima nitafute mbegu quality. Ndio, Pastor Ruth, lazima nitafute mbegu quality. Maana kuna mbegu ambayo ukiiweka imeoza, haitazaa. So the seed is important in the law of sowing and harvesting.
Pia jirani yako, mbegu ni ya maana. Kama utataka kuvuna vizuri.
Mpendwa, angalia mbegu unayopanda vizuri, maana mbegu ni ya maana.
Acha tu nitoke kiasi hapo. Kuna watu wanaambianga Mungu, ninataka financial breakthrough kubwa. Ninataka Mungu nifungulie milango minene. Simesema manene ya kifedha. Lakini mbegu unayopanda ya kifedha ni gani? Oh, sitaingia hapo. Mtasema pastor, kwani siku hizi
Aliwacha kuomba. Naomba tena sana, lakini heri nikwambie ukweli. Ile mbegu unapanda financially, hiyo ndio inakujanga. Hapo najua smile hata amen zinapotea. Bwana asifiwe sana. Be it in the church, be it out there, the seed that you sow, trusting God for financial breakthrough, that seed is what you reap. Na nikaambia wapendwa hapa ambao walikuwako last week, nikawaambia we angalia ile sadaka, kiwango cha sadaka unapandanga, na wewe angalia wiki mzima, utagundua ni hiyo ndio inakujanga. I test, I am a good a person with experience. Kuna time nilikuwa natoa finje finje, na hiyo wiki bwana, ninapata ile mupya, ile imeoza, ile imerust, zote zinakuja, zote zinakuja. Hata mtu akiniambia we, hebu kidogo nikubaie lunch, nikimwambia ananifinyia kafinje. Lakini nikaelewa nilipanda 50, wacha zikuje ma 50.
Hallelujah.
Amen.
And I was telling somebody, I think it was you yesterday. Nilikuwa naambia mpendwa hapa, we grow, tunainuka na ufunuo. Kama kuna kitu kitakuingiza the next level of your life, ni ufunuo wa hilo jambo unatarajia Bwana nalo. Hallelujah.
Amen.
Be it financially, be it in any area, you raise by revelation.
Amen.
Nothing just happens. It is the quality of the seed you give. It comes back to you.
Amen.
Sasa wacha niulize swali na sina mambo na mtu yoyote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Naongea tu kwa dakika 5 alafu nitoke hapa. Kwa wiki Mungu anakubariki na ngapi? Seme tu siku moja. Siku moja, a good day or a bad day. A bad day. Wacha tutumie nani ambaye anaweza kutusaidia? A good day or a bad day. Tuanzie tutumie nani? Si mtu ainue mkono, haki mmeinamisha vichwa chini. Aya, tuseme tuona good day. Breakfast tunakula pesa ngapi? Siku ile yani mambo ni poa. Si unajua kuna ile siku yako yenye hata unajua mkono ikiwa mfuko ikiwa na kitu, unasikia tu kuingia hoteli. Unasikia tena urudi hoteli. Unasema wacha nijipee mwili. Unajua. Sasa on that day breakfast unataka ujipee ngapi? Na mtu aongee vizuri, twende haraka. Kama ka 150 hivi, si ndio? Ama roho. Munipe hesabu haraka. Mungu akubariki sana. Chai peke yake unasema 200. Hapo umekunywa chai na mayai mbili na ka sausage. Sasa hiyo unasema waliobarikiwa ni sisi. Alafu unaongeza mandazi. Na siku hiyo ujipeleki kale ka kuna unaingianga unasema nimefika. Unajipeleka pale mahali penye hata wewe unaulizwa what can you take? Hiyo tu sauti inasema yes, I want two sausages. And brown bread with butter. Yes. Lunchtime. Lunchtime. Bwana asifiwe sana. Tumeondokea breakfast. Lunchtime. Lunchtime console. Unasema unakula ngapi? 320 times 200 plus 200, that is supper. Sasa supper ndo tunasemanga supper, unajua usiku ni mrefu, lazima ukule vizuri. Sasa baba, ukienda nyumbani umebeba kilo ama nusu na mboga, umebebea matunda. Bwana asifiwe sana. Hapo ni kama 400 mela. Pesa ngapi kwa hiyo siku?
Thao. Hiyo siku moja, si ndio? Haya, tuseme hiyo ni siku ile mzuri. Kuna ile siku mbaya, hata ukijifinyilia hiyo siku mbaya utatumia ngapi? 500. Very good. 500 times 7 days, 3500. Alafu naambia Mungu nifungulie mlango wa kifedha na 50 bob. Kile ambacho wanatamani anakwambia kuja uchukue hiyo sadaka yako. Juu hata niki multiply by 7 hawezi rudisha kile umekula. And that is how you say you honor your God. It is called the law of seed time and harvest. Nilijua tutanyamaza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus. Mimi ni mhubiri na mimi ni mchungaji, wacha nikusaidie. Hata ukiwa na jambo la emergency, utakimbia up and down ili usaidie mambo yako, lakini hauna mbegu ambayo utaweka emergency ikutetee wakati wako wa haja. And that's why maisha ya Mkristo tunavuna, tunapanda haba na tunavuna haba, na tunauliza, where is our God? Our God knows the laws that govern the heavens, the law of seed time and the law of harvest time. Tusomee Galatians chapter 6 verse 7. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Glory to God.
Amen.
Shekuja kugundua ya kwamba wengi wetu si mlango Mungu hajatufungulia. Wakati ulipofunguliwa mlango ulikosa mbegu ya kupanda, na ile mbegu uliyopanda haikukuwa quality ya kukupeleka kiwango kingine. The seed is important when it comes to seed time and harvest time. Ambia jirani yako mbegu ni ya maana.
Mbegu ni ya maana.
Mimi siongee kuhusu pesa. I am not talking about finances. I am talking about your quality of your seed. I'm so sorry. Lakini leo nitaingia nikusaidie. Bwana asifiwe sana. I'm so sorry.
Amen.
Lakini kumbuka Mungu ndo Samueli ana ni Daudi anasema kwa Samueli 24 ya kwamba sitamtolea Bwana dhabihu isiyogharamika. Do you know it is a sin to be in the service and come out of the service empty-handed? Do you know it is a sin to be in the presence of God and go out without your seed or your offering? Amen.
Amen.
Leo so imeharibika kabisa. Iko sawa, lakini hiyo si ni dawa. Wahubiri tunaambiwango hivyo. Pastor ukihubiri ukiona sura zinabadilika, ujue imeingia. Wakisema hello, amen. Wewe ujue kuna zile zimepita wakisema
Amen.
haya. Turudi kwa mafundisho yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio sababu hata wana wa Israeli walipata hiyo idea. Hata Sauli akitafuta punda za babake alisema nipate sadaka ya kwenda mbele za Bwana nayo.
Amen.
And we have trained our children wamalize ibada hata sadaka kuwapatia. We have trained ourselves nuki Mungu ataelewa, na wewe tarajia kuvuna, Mungu ataelewa. Tell your neighbor, when you appear before God, carry something.
Carry something.
Mwambie usiendelee hivyo. Unapotokea kwa Mungu hakikisha uko na sadaka, na sadaka yenye hata Mungu anasema akiweka vile yule malaika alivyoweka wakati wa Gideoni, akiweka his staff inatoa moshi na unaenda kwa Bwana. There is a time our mama alikuwa ameanza kitu fulani na nikaona kilisaidia watu.
Alikuwa anachukua bahasha zote, anasema everybody aandike, atoe offering kwa bahasha na iandike. And when the week started, alikuwa anakutumia message anakuambia sadaka yako ilipokelewa ama ikupokelewa. Sasa nikwambie kitu, hata hii sadaka unatoa, nikuulize swali, unajuanga inapokelewa ama Mungu hajaipokea? Kwake ameona either ni vilema umemtolea Bwana, ama ameona kweli hii sadaka ulifaa kutoa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That is the truth of the word. Mnataka kuona Bwana akilete mavuno kwa maisha yenu mengi. Consider the seed. Which seed are you planting? Bwana asifiwe sana.
Amen.
And that's why mhubiri ambaye alinifunza Bible school aliniambia hivi, sadaka haitayarishwangi Sunday, inatayarishwa katikati ya wiki.
Mm.
Yaani ananiambia hata katikati ya wiki, have God in mind. Sema Bwana, ni hii ninataka kukuletea.
Mm.
Mungu akiona hii ni mbegu nataka kumpatia, anasababisha mazao. Lakini bila hivyo tutabaki tukisema Bwana asifiwe.
Mm.
Tunaenda mbinguni kwa imani. Tutabaki na ndimi, tutabaki na wimbo, tutabaki tukizunguka, lakini bado mahali pa kupanda mavuno yetu yanadhihirisha.
Mm.
Chantoke hapo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia jirani yako, mwambie mbegu. Mwambie the quality of your seed ni ya maana. I'm sorry to say this. I'm very much sorry. There are times utasikia mtu anasema mimi niko na sacrifice, nataka kuinulia Bwana. Lakini ile sacrifice hata Mungu anashindwa. Kwa nini naletewa vilema?
Mhm.
Jina la Bwana sifiwe.
Amen.
Because there are times the things you are fighting, there are altars ambazo zilichinjwa mang'ombe, ni ng'ombe.
Mm.
Lakini unaposema naletea Mungu dhabihu kwa ajili ya hili jambo, wewe unaletea Mungu dhabihu, hata anashindwa, hata governor hawezi pewa hii.
Mm.
That is a topic of another day. Lakini nimekuja kuelewa ulimwengu wa nje, wanadamu ambao tunawaita wakafiri ni werevu kushinda watu wa ufalme. Kuja kuelewa hivyo, and it's the truth of the matter. Praise the name of Jesus.
Amen.
It's the truth of the matter. There is a time tumeenda kwa kina Consolata, tulikuwa tumeenda mazishi, lakini ungeangalia vile na sadiki na sadiki na zililetwe sadaka kwa Father, sadaka kwa Father.
Mm.
Unakumbuka Consol? Tulikuwa kwa nawe nani pastor? Unaona kila mtu ametoka kila kona, anajua huyo ni father anapelekewa. I'm not advocating for any offering, any sacrifice.
Mm.
I'm just trying to help you. Wanajua, na hao ni watu hawasomi Biblia na hawaelewi mambo ya kiroho.
Mm.
Lakini sisi watu wa kiroho tulibaki na neno, Mungu ataelewa. Kwa sababu utakaa miaka 20 ukimark time na kumgoja Bwana, lakini mambo mengine Bwana atafanya itategemea with the quality of the seed that you put on the ground.
Mm.
My time.
Amen.
Number 3, soil. Sasa wakati tunapoongea kuhusu the quality of the seed, kabla niende, nataka uandike hii point. Anything that you schedule for a anything that is scheduled for a season of a harvest is called a seed. Chochote kimetayarishwa kwa ajili ya majira ya kuvuna inaitwa mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. E.g., for example, mesema your words are seeds, your thoughts are seeds, your actions are seeds, your imaginations, they are seeds. Laziness is a seed. Anger is a seed. Jealousy is a seed.
Your prayer is a seed. Your giving is a seed. Your offering is a seed. Your kindness is a seed. Nasema mingi, nirudie tena. Your love for people is a seed. Your diligence, bidii yako is a seed.
Hallelujah.
Amen.
Siona wale watoto wanapanda ukora ukora. Yaani tu katoi kaliamua kusumbua mzazi. Siona watoto. Hiyo action ya kusumbua. We mpatie muda aitwe mama nani. Hata yeye atakuwa anamshika mkono akamwambia nimesema uende shule, nimesema uende shule. Lakini yeye mwenyewe mbegu alipanda. Alikuwa akienda shule, ana change uniform, anaingia huko, jioni anarudi. Everything you are sowing comes to you. Ambia jirani yako chunga mbegu. Number 3. May God give me grace to go with this time. Soil. The component of soil. Mchanga. Mchanga ambao unaweka ama udongo ambao unaweka unasaidia kupanda kwako na kuvuna kwako. Ambia jirani yako mchanga.
Mchanga.
Primarily, the soil talks about the heart. The heart of a man is soil. Moyo wa mwanadamu ni aina moja ya mchanga. Number 2, mind, mawazo ya mwanadamu pia huwa ni aina ya mchanga, mawazo. Number 3, nyumba ya Bwana pia ni aina ya mchanga. Glory to God. And that's why I always pray to God, forgive, Mungu anisaidie nikuwe na quality message. And I pray for pastors to have quality message for the ministers, because when you speak in the house of God, the house of God is soil, ni mchanga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Ministry pia ni aina ya mchanga. Your ministry or ministry, ile huduma Mungu amekupatia, iwe ni ya uimbaji, iwe ni ya uchungaji, iwe ni ya usher, hiyo ni a kind of ministry and it is a soil. So kwa hiyo huduma, kama kwa huo mchanga wa huduma yako ukipanda vizuri, tarajia mavuno.
Amen.
And remember, Paulo anaambia Wagalatia, msifanye nini? Tusomeni pamoja, 1 2 go kanisa. Ehe. So ile kitu unaweka kwa mchanga wako, tumesema mchanga wa moyo, mchanga wa mawazo, tukasema mchanga wa kanisa na tukasema mchanga wa huduma. Hiyo huduma vile unavyoipanda, kile unaweka kwa hiyo huduma ya mchanga wako, hivyo ndio inakuwa.
Amen.
Sababu Biblia inatuambia amelaaniwa mtumikie Mungu kwa udhaifu. Kama ni kutumikia Mungu, Mungu anatarajia upande mbegu ya bidii, sacrifice, commitment. You say, God, it's you and any seed you plant in ministry, it comes. And that's why they are ministers. I'm sorry to say this. They are ministers. They can circle in the same department for 10, 20 years. And you wonder, why are they not reaping or harvesting? It's what is the seed they are planting in that ministry.
Amen.
Sema sina vita na mtu. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako mchanga ni wa maana.
Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine mimi naangalia vile tunafanya mambo na ninasikia huzuni. Ninashindwa, huyu mtu anajua ni mavuno anatarajia. It's automatic. Hakuna siku tena kuomba nimelaani hizo mbegu nilipanda zisime, zitatoa kichwa. Zitatoa kichwa hata ukifyeka zita. Hallelujah.
Amen.
Shika kifua chako mwambie God help me.
Praise the name of Jesus. Mwambie God help me. Na ninaomba kuanzia sasa mchanga wako ukakuwe mzuri. Mchanga wako ukakuwe mzuri. Mchanga wa moyo wako ukakuwe mzuri. Mchanga wa utumishi na huduma yako ukakuwe mzuri, ya kwamba ile mbegu ambayo iko ikalete mazao, mazao ambayo yatakusaidia na kukuinua kiwango kingine cha utukufu katika jina la Yesu. Mimi naomba mchanga wako ukakuwe mzuri. Ambia Bwana, saidia mchanga wa moyo wangu, saidia mchanga wa mawazo yangu. In the mighty name of Jesus, saidia mchanga wa moyo wangu Bwana, saidia mchanga wa mawazo yangu Bwana. Help the soil of my heart in the name of Jesus Christ, that even the seed of your word, wakati mbegu ya neno lako inapoachiliwa Bwana, mchanga wangu kakue udongo ambao Baba utazaa 30%, 60%, 100% kwa utukufu wa jina la Yesu. Saidia mchanga ya kwamba ninapopanda katika huduma, katika utumishi, katika utendakazi, nikayavune mazao ambayo Bwana yataonyesha kile nilipanda. Rekarabababa sanda baganda. Chukua dakika moja, ambia Bwana, saidia, saidia udongo wangu in the name of Jesus. Saidia udongo wangu Bwana. Shekarabaganda, shekarabaganda. Kuanzia leo nikajue kupanda, kuanzia leo nikajue kupanda, kuanzia leo Bwana udongo wangu kakue sawa, udongo wangu kakue mzuri, udongo wangu kakue sawa.